Wao ndio walienda kufanya maandamano, wakafukuza IEBC ambayo ilikuweko, sisi tukawa wangwana, wakaleta IEBC hii. Sisi tunataka kuwaambia, my friends, hawawezi kutuzungusha tena. IEBC hii ndiyo itasimamia uchaguzi inayokuja. This is the IEBC. Wao wenyewe hawawezi tena kutufanyia maandamano ati tubadilishe. Hapana. Na mimi nataka niseme hivi. Hii IEBC, niulize watu wa NASA, the same IEBC that is going to preside over the repeat of the presidential election is the same IEBC that presided over the election of their governors, of their senators, of their members of parliament, of their women reps, of their MCAs. If they have a problem with this IEBC, then they should ask all their officials elected by this IEBC or super, their elections to resign so that we can know they are serious, that this IEBC has a problem. My friends, you cannot have your cake and eat it. Yes, lazima tuambiane ukweli. Huwezi kutuambia ya kwamba hii IEBC iko na matatizo na nyinyi tayari mumeenda kwa kula kiapo ya MCA, ya women rep, ya MP, ya senator, ya governor wa chama chenu. Sijui kama tunaelewana. So lazima tuelewane, we need to draw the line clearly. Hatuwezi kukubali ya kwamba hii IEBC tuanze tena mzunguko ingine, kwa sababu tunajua their interest is that they don't want an election. Hii kizungu yote ya kusema IEBC ijafanya, IEBC iko na makosa, IEBC iko na hii, ni kwa sababu hawako tayari kwa uchaguzi ndani ya siku 60. Wanataka tuzungushane hapa, muda iishe, ndio tuanze mambo ya nusu mkate. Sisi tunawaambia, my friends, there is no nusu mkate business. It is not part of our democracy. It is the people of Kenya who will decide their leaders. We are not going to have any kangaroo arrangements to set up an illegal government, unconstitutional government ati inaitwa nusu mkate. Kwa hivyo wajipange kwa uchaguzi. Na IEBC wasichelewe, watangaze mara moja ni siku gani, kazi twende kazi. Ndio tu Wakenya waamue mambo ikwende mbele.